Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Putin na Trump hawawezi kukaa sehemu moja. Leo imethibitishwa hilo baada ya Trump na Putin kukutana Alaska, na hawa bana wamekuwa marais ambao wanavuta ni kuvuta ya muda mrefu sana. Kama unakumbuka vizuri, moja kati ya eneo ambalo linatazamwa sana ni eneo la Ukraine, which Putin wanapigana na Ukraine kutetea eneo lao. Sasa hii kwa Wamarekani imewakalia tofauti kidogo, na Trump alishawahi kusikika baadhi ya maneno kwamba Putin aache mara moja, la sivyo watajua nini cha kumfanya. Sasa leo bana wamekutana katika mkutano wa live ambao pia waliita waandishi wa habari na kujadiliana mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa zaidi ambacho watu wengi wamefurahi kukisikia ni baada ya kuona hawa marais wawili ambao ni maarufu duniani, lakini pia hawakutegemewa kama wanaweza kukaa karibu kulingana na karba ya Trump, lakini pia karba ya Putin. Wamekuwa ni marais wa kuogopeka mno. Wakawa wanajadili kuhusu kuisha kwa vita vya Ukraini, kwa sababu tunajua ndugu zetu kutokea kule Ukraine pia nchi imekuwa ya shida sana, matatizo hayaishi, mambo ni mengi, kila siku imekuwa ni misaada tu, milipuko na vitu kama hivyo. Toka waanze hii migogoro kati ya Ukraine na Russia kumekuwa na mambo mengi. Watu wengi ambao hawajui ni kwamba ukizungumzia Russia na Ukraine ni kama unazungumzia Tanganyika na Zanzibar. Watu 300,000 au watu milioni 2 wapambane na dhidi ya watu milioni 60. Kwa hiyo unaweza kuelewa hiyo situation ikoje, na ndio maana kwa Putin, kwa Ukraine shughuli imekuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo leo wamekutana Trump na rais wa Ukraine, rais wa Russia Putin, na wamejadili mambo mengi sana kuhusu namna gani ambavyo wanaweza kaiweka amani, lakini nini kinahitajika kufanyika ili amani iendelee na vita ya Ukraine. Kwa hiyo hiyo video inaonyesha wakati Trump na Putin wakiwa wanashuka, na kulikuwa kuna ulinzi usio wa kawaida, lakini pia kila mtu alikuja na ndege yake. Kikubwa zaidi tunaombea baada ya kikao hichi cha marais wakubwa kama hawa wamekutana kujadili amani ya dunia, mimi naamini basi kila kitu kitaenda sawa, na kule ndugu zetu pia Gaza pia wapate nafasi